Asante sana. Safi safi.
Jali. Samaki waje waite vizuri, ngoja waone. Iko hapa sasa.
Eh. Ah, ise. Samaki wakubwa wakubwa sana. Hawa ni samaki wa aina gani hawa?
Au ni aina ya sato hao.
Aina ya sato.
Bwawa letu tunaweza kuchukua samaki 2000, 1000 na kuendelea. Ila sasa hivi tunao 700.
Sasa 700, yani nyinyi mnafahamu vipi zaidi kuhusiana na labda samaki mpaka kutimia idadi hiyo ya 700 au 800?
Kila baada ya wiki mbili huwa tunalifanyia, kila baada ya wiki mbili huwa tunalifanyia bwawa letu usafi.
Naam. Mm.
Tunapofanyia usafi huwa tunaweka matenki, tunavoa samaki, tunaweka kwenye matenki mengine. Sasa kwenye kutoa pale huwa tunahesabu.
Ah, okay.
Na hapo ndo tunajua bana samaki wetu wangapi ambao wapo.
Eh, sawa. Kwa hiyo mfano sasa kama hawa samaki yani wanachukua labda muda gani kukua?
Ndio. Miezi 6 kwa 5
Miezi 6. Ah. Kwa hiyo ikifikisha miezi 6 hapo unakuwa tayari kuanza kuwavua.
tayari kwa kuvunwa, yaani kwa kuliwa sokoni.
Unavuna na unapeleka sokoni. Na mfano labda kwa ukubwa wa samaki mmoja, ikifika muda huo wa kumvuna anachukua kama ukubwa gani au kiasi gani kwenye kilo uzito eh?
Uzito kwa uzito anachukua gramu 350 mpaka 500.
Ah, manake hapo inacheza kwenye nusu kilo au robo na ziada kidogo.
250 na zaidi ziada ya.
Okay. Na naweza nikauliza labda kuhusiana na chakula chao, wanakula chakula cha aina gani?
Chakula na kinakula chakula kinaitwa fish pellet.
Fish pellet.
Ambacho hiyo chakula ni chakula cha mwisho kwa samaki ambaye ameshakuwa tayari. Kwa ngazi ya mwanzo ukiwa wadogo wanakula glow, baada yani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 28 wanakula iko glow, mpaka siku ya kuendelea hapo miezi miwili.
Mm.
Yaani ukitoka mwezi wa pili, wa tatu, wa nne wanakula starter.
Mm.
Kwenda tano mpaka kuja wa sita ndo wanakula iko fish pellet.
Ah, yani maana yake starter hiyo miezi 4. Maana yake
Hiyo starter ni mwanzoni siku ya kwanza samaki anapokuwa mdogo.
ya kwanza kabisa unapoanza kuwapokea vifaranga.
Wanakula kwa siku 28. Kuanzia siku ya 29 wanakula hiyo glow.
Okay. Grow.
Glower anaita glower.
Grow up. Sasa je, grower hizo ni grower kwamba hizo zipo special kwa ajili ya samaki au grower hata hizi ambazo tunawekea kuku wetu, kuku hawa wa kisasa?
Hapana, zinakuwa ni tofauti kwa sababu kama starter au glower huwa zina chumvi sana.
Mm.
Kwa hiyo ukisema kwa ajili ya samaki huwa chumvi hazina sana.
Ah, okay. Kwa hiyo kuna starter na grower kwa ajili ya samaki special.
Sababu ukichukua kama starter ya kuku, starter ya kuku na ina chumvi nyingi.
Okay. Yes, kukomaza mifupa.
Sahihi.
Mm. Sasa swali langu lingine, je, humu kuna samaki wa aina, yani kwamba wapo dume na jike, unawatambua vipi hao samaki wako? Kama huyu ni jike, huyu ni dume.
Yaani hawa ni rahisi sana kuwatambua. Rahisi sana kuwatambua kivipi? Kwa mimi muda ambao naishi nao na elimu ambayo ninayo na nataka nijaribu kukuhusisha na sisi binadamu.
Naam.
Sisi nakuja kwenye swala la imani. Sisi Mungu alivyotuumba huwa mwanaume ni mzuri.
Mm. Yeah, ni kweli.
Pointi yangu ni mzuri, utakuja kujua ni hivi, wanawake si wazuri kwa sababu wanawake wanajiongezea uzuri. Unakuta mtu anaongeza nywele, wewe brother hujaongeza nywele hapo, mimi sijaongeza nywele, anajiongezea kucha.
Eh. Yaani kwamba tuna uzuri wa automatically ambao natural.
Anajiongezea rangi mtoto wa kike. Nadhani mwenyewe unaelewa.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kwenye swala la samaki pia utawajua vipi? Samaki wa kiume huwa mzuri sana, anang'aa sana. Tofauti na ndio maana hata kwenye bata wale, umeona wale bata na kisana na bukini.
Mm. Eh.
Wale bata wale hawali samaki. Wale bata kwa humu ndani ya maji huwa wanaongezea oksijeni ya samaki cha kwanza.
Eh.
Cha pili, kinyesi cha kile bata kina wakinga wa samaki na magonjwa aina yoyote yale. Na hata wale bata kumjua dume na jike kwa fact nilokupa, kwa maana nilokupa ni rahisi sana kumjua.
Okay.
Shamba dume mzuri, dume pale wapo wawili. Kwa unajua dume ndio hiyo brother.
Mm. Ah, hapo mimi nashukuru na naomba tena kuuliza swali lingine kwamba mfano hawa samaki sato, umesema ni sato, si ndio?
Ni sawa.
Hawa kwa nani? Kwa bei yake labda kwa kilo wanauzwa, wanapatikana kwa bei gani labda nyinyi mnavyouza
Ukija Ijumaa kwa kilo tunauza 12,000.
kilo moja ya samaki sato?
12,000 bei rahisi sana.
Ah, basi kumbe ni shughuli nzuri hata sisi vijana ambao
Hatujajiajiri. Hatujaajiriwa, hatujaajiriwa.
hatujaajiriwa, maana vijana tunapenda sana kuajiriwa tu, kujiajiri na kuwa issue. Kumbe ni kazi nzuri sana ya kufanya.
Unaweza